Ya mazishi ya msanii Juma Sadik Kilowoko almaarufu kama Sajuki aliyefariki jana katika hospitali ya taifa Muhimbili inaendelea, ambapo maziko yake yanatarajiwa kufanyika siku ya kesho katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Msanii huyu ameacha mengi sana kama kumbukumbu ya maisha yake ambayo yamekuwa ni fundisho kubwa kwa maisha ya watu hapa duniani, kubwa zaidi likiwa ni mpango wake wa kuingia studio na kurekodi kazi kadhaa akiwa na mke wake kipenzi wa Star Juma. E-Newz leo inakupatia nafasi ya kusikiliza kionjo tu cha moja ya kazi ambazo marehemu amefanya na mke wake ambayo inakwenda kwa jina la Gundi la Huba.
Gundi la uba limeniganda mwilini, kulibandua siwezi hata kwa wembe mkali.
Gundi la huba limeniganda mwilini, kulibandua siwezi hata kwa wembe mkali.
Moto moto lero tukole n'amaanyi twekolemu ebizimba.
Baada ya ishu nzima kuvamiwa kwa msanii Jose Chameleone nyumbani kwake na maneno mengi kuongelewa kutokana na kijana aliyeripotiwa kumvamia msanii huyu Robert Karamagi kupoteza maisha, wakati uchunguzi bado unaendelea, Chameleone naye ameamua mwenyewe kuvunja ukimya na kuzungumzia suala hili. Chameleone amefikia hatua hii hasa baada ya maneno ya wengi kuelekezwa kwake kumlaumu kuwa huenda kweli yeye na timu yake walihusika katika kumtesa na kumchoma marehemu, ambapo msanii huyu amesema kuwa yeye hayupo juu ya sheria na yeye na mkewe wameshatoa maelezo yao polisi na kuacha wafanye kazi yao. Chameleone pia ameongezea kuwa yeye ni raia wa Uganda kama wengine na kama ambavyo imekuwa kwa mtu mwingine yeyote, walifuata taratibu zote za kuripoti tukio hilo polisi ambalo kiukweli lilikuwa ni tishio la usalama wa familia yake. Wakati Chameleone akisema hayo, mtoto wa kiume miaka 13 ametoa maelezo yake katika kituo cha polisi cha Kajansi na kuelezea jinsi alivyomwona Chameleone na kundi lake wakimtesa marehemu Robert Karamagi. Albamu ya tano mwanamuziki Banky W inatarajiwa kutoka siku ya wapendanao mwaka huu, mzigo ambao utakuwa umebeba mawe mengi ya malavidavi, ambapo kwa sasa mkali huyu tayari amekwisha achia video mpya inayofanya vizuri sana ya ngoma ya Yes No. Albamu hii ambayo mpaka sasa imeshakamilika kila kitu inasubiriwa kwa hamu kubwa na wapenzi wa muziki wa mkali huyu. Video ya Yes No ambayo imefanyika huko Lagos, ambapo ndani yake ameshirikisha mwanamitindo maarufu wa Kinigeria mwenye asili ya Uingereza Tokunbo Daniels.
Yes, yes. Would you be my lover?
Show you off. Tonight I wanna show you off.
Kutokana na shambulio la kupoteza maisha kwa mpiga picha za udaku Chris Guerra katika mishemishe zake za kufuatilia gari la mwanamuziki Justin Bieber baada ya kuhisi uwezekano kuwa msanii huyu alikuwa akivuta bangi, mambo mengi yameendelea kugundulika katika kupata ukweli wake. Kubwa katika hili ni ukweli kuwa alikuwa akiendesha gari hilo aina ya Ferrari nyeupe mali ya Bieber ambayo Guerra alikuwa akifuatilia hakuwa Bieber mwenyewe bali alikuwa ni rapper Lil Twist ambaye alikuwa ameazima ndinga hii na hakuwa akitumia kilevi chochote wala bangi kama paparazi huyu alivyokuwa akifikiri. Paparazi huyu alipoteza maisha baada ya kugongwa na gari alipokuwa akivuka barabara akifuatilia gari ya Bieber ambayo ilikuwa imekamatwa na polisi, na sababu ya kusimamishwa kwa gari hili ilikuwa ni mwendo kasi tu. Bieber binafsi ameliongelea tukio hili na kusema kuwa anaamini kuwa litakuwa fundisho kwa vyombo vinavyohusika kuchukua hatua za ziada kulinda maisha ya kila mtu kwa nafasi yake.
Mimi mwenyewe Hashim Lundenga naangalia E-Newz ya East Africa TV. Burudani ni sehemu ya maisha. R5.
Mtazamaji wa E-Newz moja kwa moja kwenye Hala 5 ya ukweli sana, tuna shine hapa pamoja na mafans kama hivi. Picha poa sana ya Hassanal hapa, anasema anawapa Hala 5 Man Simba TLB na Tanzanite Hala 5 baby. Huyu anasema hi East Africa Warda hapa, anawapa hala ndugu zangu wote wa pale Tanga, bila kumsahau dada yangu mpendwa Anet Swai wa pale Arusha. Kutoka Kigoma Town, huyu hapa ni Ali Saidi, anasema anapenda kuwatakia happy new year friends wangu Ashim Joseph, Ibra da Hasla na Makoi Mbishi, nawaambia washerekee kwa amani. Hala 5 kama kawa. Isaac hapa kutoka Kigoma Mwanga kwa Mchaga, Hala 5 kwa majembe yote, Sifa VD Kinyi Paz in the building, Hala 5 EATV fans, goodbye 2012, prepare for 2013 Hala. Washikaji wawili hawa wanasema sisi ni Stanislaus, nipo na anko wangu Arnold, tunawatakia heri na baraka ya mwaka mpya watazamaji wote wa E-Newz, na bila kukusahau wewe hapo Auntie Mary.
Asante kwa picha poa namna hiyo. Endelea kututumia picha za Hala 5 pamoja na video safi za tukio lolote la burudani. Hii isukume kwenda na anwani hii ya enews@eatv.tv. Itatufikia na utashine pamoja na wengine. Asante sana kwa kucheki E-Newz. Mimi ni Margaret Richard, endelea kutazama EATV, furahi na Hala 5 video yetu kwa leo.
Naangalia East Africa Television 5 number 1 News channel. Yeah, ala.
E-Newz.